Vipi kwa upande wako Bwana Kelvin Lyamuya, kwa haraka haraka tuende kwenye mambo mengine kuhusiana na sakata hile hivi sasa, nikiuliza kuna ubaya gani kuhusiana na mashabiki kuingia bure uwanjani, lakini pia nitarejea kidogo kwa Ngoso Msigwa, kuna kitu amekigusia pale cha mwaka wa mbele.
Kwenye ubaya, tukiwatendea haki kidogo viongozi wa Yanga, ubaya unaweza usiwepo kwa sababu wao lengo lao liliweka
Hakuna ubaya wowote. Hey!
la mashabiki kujaa.
Ni lengo zuri.
Ni lengo zuri, wanataka mashabiki wawepo wa kutosha, wawe na vibe.
Ngoso Msigwa, kwa mujibu wa Kelvin, hakuna ubaya wowote.
Sasa mbona unaenda resi? Usiende resi.
Hakuna ubaya wowote.
Usiende resi.
Subiri basi. Hakuna ubaya wowote kwa timu ya miaka ya mbele, timu ya thamani ya bilioni 100 ikaamua mashabiki wake waingie bila kiingilio. Ngoso kasema hakuna ubaya. Kuna ubaya gani?
Hapo sasa kwenye tafsiri ya ubaya hapo. Kwa haraka haraka, hata mashabiki wenyewe wa Yanga wanafurahi kuona viongozi wao wakiwa wanawajali.
Hakuna shida yoyote. Of course.
Hicho ni kitu ambacho tunawapongeza viongozi wa Yanga kwa asilimia kubwa.
Sasa je?
Lakini sasa
Sasa mara nyingi sasa kwenye Kiswahili likiingia neno lakini, mara nyingi huwa tunaacha ya huku tunaangalia na la mbele.
Neno lakini
sasa inabidi uyaache, inabidi sasa uyaache ambayo
Hilo shida inapoanzia. Mimi siachi.
hivi, lakini ni kiunganishi eh?
niliyazungumzia.
Ndio nakwambia mara nyingi neno lakini ni kiunganishi likikaa katikati ya huku na huku, mara nyingi ya huku inakuwa haina nguvu, tunatazama yanayofuatia mbele.
Sasa tazama yanayofuatia, kwa sababu yanayofuatia ndo muhimu zaidi. Haya ambayo tunayaacha ni ambayo yanawapa faida kubwa tu viongozi wa Yanga na maisha yao ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Mimi siachi.
Si unaelewa vizuri? Ubaya utakuwepo katika mengi ambayo tunayazungumza, tumeyazungumza, tunazungumza, tutaendelea kuzungumza kuhusu athari za kuruhusu mashabiki kuingia bure kwenye michezo muhimu na yenye pressure kama hii. Awali Yanga walikuwa na changamoto ya coach kwenye benchi la ufundi. Viongozi wa Yanga tena wakaja kudhihirisha namna ambavyo wanavyoweza kuwasikiliza mashabiki wao na wakamuondoa kocha katika mazingira ambayo watu ambao tunaifuatilia Yanga, tunaitazama Yanga jinsi inavyocheza na inavyopata matokeo, tukaona kwamba kile ambacho kimefanyika kwa kocha Romain Folz kilikuwa ni unfair. Ingawa katika maisha ya kocha anaajiriwa na kufukuzwa, tukasema sawa, ameondoka Folz, maana yake tunaangalia mbele kinachoendelea ni kitu gani. Mabedi sasa ambaye ndo anachukua timu kwa muda huu atafanya kitu gani? As a coach, Mabedi na CV zake zina tafsiri ya kwamba Dar es Salaam Young Africans kuna kiwango cha utulivu ambacho kitapatikana katika huu mchezo wa marudiano na michezo mingineyo hadi pale ambapo kocha mkuu mpya atakapopatikana ndani ya timu, na sio siku nyingi ambazo zinakuja. Afisa habari alisema baada ya siku 3, si ndio, kwamba kocha atapatikana. Kwa ni jambo jema.